Yurauna nnasa, wanawaonesha watu, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa idha qamu ila swala, wanaposimama kwa ajili ya kuswali, qamu kusala, wanasimama kwa uvivu. Yurauna nnasa, wanawaonesha watu, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamtaji Allah isipokuwa kwa uchache. Tukasema kwamba tabia za wanafiki ni hizo, kwamba wao hawaswali swala wakiwa na imani kabisa, na miongoni mwa alama zao kwamba ni wavivu, na swala wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa uchache. Anaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema mudhabidhabina baina dhalik, wanayumbayumba baina ya huko, baina ya huko, dhalika ni huko, la ilaha ulai, huko hawapo, wala ilaha ulai, wala huku hawapo. Yani wanafiki wanayumbayumba, hawana msimamo. Yani mnafiki hali yake hasa ni kwamba ni mtu wa maslahi, yani kwenye maslahi ndiko aliko. Ikitokea maslahi yako kwa waumini na yeye anajifanya. Kwa hiyo amekaa tenge kwamba kama waumini watakuwa mambo ndio super, na mimi nionekane nimo. Kama kwa makafiri ndio mambo super, basi na mimi nimo. Kwa hiyo anahitaji yeye yupo kimaslahi. Kwa hiyo mudhabidhabina baina dhalika, wanayumbayumba baina ya hilo, baina ya huku na huku. La ilaha ulai, huko hawapo, wala ilaha ulai, wala huku hawapo. Waman yudhlillah, na yule ambaye Allah amemwacha kupotea, kama wanafiki wameshaachwa na Mwenyezi Mungu kupotea, falan tajida lahu, huwezi mkuta kwao. Mtu aliyeachwa na Mwenyezi Mungu kupotea, falan tajida lahu, huwezi kumpata kwake yeye, hawezi kupata yeye sabila, hawezi kupata njia ya kutokea, yani njia ya kuongoka. Mungu akishamfanya mtu amepotea, basi hawezi kupata njia. Waman yudhlillah, na yule ambaye Allah amemwacha kupotea. Manake man yudhlillah, lugha ya kawaida ni kwamba na aliyempoteza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapotezi waja wake, bali amemwacha kupotea baada ya kumuona tu kwamba huyu ni mnafiki. Falan tajida, huwezi kumpata lahu, kwa ajili ya huyo, huwezi kupata kwa ajili ya huyo sabila, njia ya kumuongoza. Kama tunavyosema, unafiki ni kudhihirisha lile ambalo mtu analificha. Mnafiki anadhihirisha haki hali ya kuwa batili ameificha. Na haya mambo ya msimamo sio tu yako kwenye baina ya dini na dini, yani baina ya Uislamu na ukafiri, yapo hata katika makundi yetu ya Kiislamu. Mtu mwingine anaweza kuwa ana msimamo wake juu ya mambo fulani, lakini anataka kushirikiana na watu ambao msimamo wake hawafanani naye. Yani anahitaji ushirikiano, anahitaji maslahi, basi naye anaweza kuficha. Unaweza ukakaa na Shia. Shia wana kitu kinaitwa takia, yani mkaswali naye siku zote na akatoa misaada na akafanya nini, lakini sio suni mwenzenu. Tuko pamoja eh? Yani sio kwamba unafiki haupo tu baina ya dini na dini, unafiki upo hata ndani ya dini. Yani mtu anaweza kuwa ameficha jambo lake, lakini ametarget kuwaingiza watu katika mpango wake, kwa hiyo anadhihirisha lile analolipinga. Tuko pamoja eh? Mudhabidhabina baina dhalika, wanayumbayumba baina ya huku na huko. La ila haulai, huku hawapo, kule hawako, wala ila haulai, wala huku hawako. Waman yudhlillah, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwacha kupotea, falan tajida lahu, huwezi kumpata kwa ajili yake sabila, hawezi kupata njia. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala anarudi kwa sababu wanafiki wanakuwa kundi la waumini. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhul kafirina awliyaa min dunil mu'minin, msiwafanye makafiri vipenzi badala ya Waislamu, badala ya waumini. Aturiduna, hivi nyi mnataka, antajalu lillahi alaikum sultana mubina, mnataka kumfanya mtume, kufanya mtume wa Mwenyezi Mungu lillahi alaikum sultanan, awe na hoja dhidi yenu mubina, zilizo za wazi, kwamba enyi mlioamini msiwafanye makafiri kuwa vipenzi badala ya waumini. Hii ni aya, na kawaida ya aya inatajwa aya. Tuko pamoja? Kwa sababu aya ni aya, ni haki. Alhaqu ahaqu yuqalu, haki ni wajibu isemwe, ama ufafanuzi ni fikra za mtu. Tuko pamoja? Ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anawaambia Waislamu ambao walikuwa wakati huo, ambao walikuwa wamechanganyika Waislamu na wanafiki. Ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhul kafirina, msiwafanye makafiri auliya, kwamba ndio vipenzi, min dunil mu'minin, badala ya waumini. Aturiduna, hivi nyi mnataka, antajalu lillahi andada, kujalia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuwe sultanan mubina, hoja ya wazi kwamba hawa walikuwa jamaa zao, hawa waumini wenzao wala hawakuwa jamaa zao. Na hili mfano upo wazi sana kwamba hatujazuiwa kuwa na marafiki wa kawaida katika mambo mengine, lakini haturuhusiwi kuwa na urafiki dhidi ya dini yetu. Tuko pamoja? Urafiki dhidi ya dini yako ni haramu, na huu ni unafiki. Yaani usije kutumika kwa ajili ya kuidhalilisha dini yako, usije kutumika kwa ajili kuivunja dini yako. Kuwa na rafiki wa maslahi. Ile aya Mwenyezi Mungu anasema inna Allah la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mwenyezi Mungu hajakuzuieni kufanya urafiki na wale ambao hawajakukupigeni vita kwa ajili ya dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakukutoweni katika majumba yenu. Antabarruhum, kuwafanyia wema, watuksitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu anapenda watu waadilifu. Tunatakiwa tufanye uadilifu, tufanye wema. Tuko pamoja? Lakini sio wema dhidi ya dini yetu. Wema namna hiyo marufuku. Bwana yule anani tumfanye hivi, unahusika kosa. Tuko pamoja? Kale kama madrasa bwana, tusaidie bwana, kanaleta vurugu, kosa. Tuko pamoja? Ehe. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul kafirina awliyaa min dunil mu'minin, enyi mlioamini msiwafanye makafiri vipenzi badala ya waumini. Makafiri hao wanaidhuru dini yetu. Tuko pamoja eh? Mtu anaidhuru dini unatakiwa unani, man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi fa lam yastati fabilisani fa lam yastati fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Yule mwenye kuona munkari miongoni mwenu aondoe kwa mkono wake, asipoweza kwa ulimi wake, na asipoweza atoe kwa kuchukia. Tuko pamoja eh? Ehe. Aturiduna an tajalu lillahi alaikum sultanan mubina, Hivi mnataka kumjalia mtume Mwenyezi Mungu awe na hoja juu yenu iliyokuwa wazi? Hapa kuna mahdhufati, unaona mtume humuoni, lakini yupo mtume hapa. Innal munafiqina, hakika ya wanafiki. Tuzangu, unafiki kitu kibaya sana. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wako katika tabaka la chini. Darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira, wala hutampata wa kuwanusuru. Innal munafiqina, hakika ya wanafiki. Angeweza kusema wanafiki, almunafiquna fi darkil asfali minan nar. Katika lugha, mtu ambaye anaamini unamwambia jaa Mubarak, amekuja Mubarak, huyu anayeamini. Lakini mtu mwenye shaka shaka unamwambia inna mubaraka kad jaa, hakika Mubaraka amekuja. Huyu ana shaka kidogo, lakini ana sehemu ya kukuamini. Lakini mtu anayekupinga kabisa unasema wallahi inna mubaraka kad jaa, wallahi Mubaraka amekuja. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna viwango vya kuongea na mtu kulingana na anavyoamini. Kuna namna ya kutia taukidi kulingana na kiwango chake cha kukuamini. Sasa Allah anasema innal munafiqina, anawaambia wakiwepo pale, hakika wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wao wanafikiri unafiki wao kwamba wanaweza wakawa katika salama, anawatilia mkazo innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wako katika tabaka la chini kabisa la moto. Walan tajida lahum nasira, wala huwezi kumpata mwenye kuwanusuru. Anaongea Allah na watu wenye akili za kawaida kabisa kwamba moto kile kilichopo chini na karibu na kuni ndio kinaungua zaidi kuliko kilichopo juu. Kwa hiyo wanafiki wao watakaa tabaka la chini. Kafiri yeye kapinga na moyo wake una ikhlasi kabisa kwamba hili jambo si kweli, lakini munafiki anapinga, lakini anawahadaa walioamini. Kwa hiyo huyu anastahiki adhabu kubwa. Chukua mfano mdogo tu kwamba unaonaje kwa mfano serikali ikagundua kwamba mmoja wa watumishi waliopo mle ndani ni pandikizi la maadui wa serikali ile, adhabu anayoipata ile itakuwa sawa na yule adui yule kule, eh? Adhabu ya huyu ni kali, kwamba umetuhadaa wewe, umekula fadhila zetu na tulikuwa pamoja nawe, lakini kumbe wewe ni adui mbaya, na wewe madhara yake maana yake ungetusambaratisha wote. Tuko pamoja? Kwa hiyo innal munafiqina fi darkil asfal, kwa hiyo wanafiki wanakuwa tabaka la chini la moto. Mwenyezi Mungu atukinge na unafiki. Unafiki wakati mwingine kidunia wanapata maslahi. Wanafiki wakati mwingine kidunia wana maslahi makubwa. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa katega channel kwamba neema ikiibuka kwa Waislamu yupo, na neema ikiibuka kule yupo. Hakika wanafiki watakuwa katika tabaka la chini. Walan tajida lahum nasira, wala huwezi kupata lahum, kwa ajili yao, nasira wa kuwanusuru. Hakuna nusura. Mnafiki akiingia motoni ni moja kwa moja, hana nusura kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu.
Akasema Mwenyezi Mungu akavua, akasema illa harfu istithna, yani herufi ya kuvua, isipokuwa alladhina tabu, wale waliotubu. Mtu anaweza kuwa mnafiki, lakini Mwenyezi Mungu akamjalia pamoja na unafiki wake umri ukawa mrefu, kabla hajafa akawa ametubia, haitwi tena mnafiki. Tuko pamoja? Haitwi tena mnafiki. Illa alladhina tabu wa aslahu wa atasumu billahi. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubu, wa akhlasu, na wakatakasa, wakajitakasa, wakafanya ikhlasi, wa atasamu billahi, lakini vile vile wakashikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakashikamana na dini ya Mwenyezi Mungu. Wa akhlasu dinahum, na wakaitakasa dini ya Mwenyezi Mungu, wakafanya dini ya Mwenyezi Mungu kwa ikhlas, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Faulaik, basi hao ma'al mu'minin, faulaika ma'al mu'minin, hao watakuwa pamoja na waumini. Yani Allah alivyo na huruma ni kwamba jitu limefanya unafiki wake muda mrefu, limefanya unafiki mkubwa ambao hauna faida katika Uislamu, limeshiriki katika kuudhuru Uislamu, lakini akaja akatubia. Akafanyaje? Akatubu. Miaka ya nyuma kuna watu walikuwa wanajitokeza wanasema, bwana, sisi tulitumwa kwenda kusoma kwa ajili ya kuidhuru dini yenu, lakini tumesoma tumegundua dini hii ndiyo ya haki, tumekuja kushahadia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wanajiunga na dini. Tuko pamoja? Illa alladhina tabu wa aslahu faulaika, basi hao ma'alladhina ma'al mu'minin, watakuwa pamoja na waumini, yani na wao wanastahiki kuitwa. Fasawfa yuti llahu almu'minina, basi Mwenyezi Mungu, fasawfa yuti llah, basi bila shaka Mwenyezi Mungu atawapa waumini, punde atawapa Mwenyezi Mungu waumini ajran adhima, malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwamba, na ndio mtu hutaki kumwambia wewe wa motoni, hutaki kumwambia. Anawezekana mtu ukawa leo ana dalili zote za unafiki, lakini akaja akatubia. Anawezekana mtu akatumika katika kuidhuru dini ya Mwenyezi Mungu, lakini akaja akafanya nini? Akatubia. Angalia katika hili swala la kudhuru dini ya Mwenyezi Mungu, kama kuna watu waliwahi kuidhuru dini ya Mwenyezi Mungu, basi yupo mmoja anaitwa Khalid bin Walid. Yeye alihusika katika vita vya Uhud kupiga Waislamu mpaka watu walikuwa katika hali mbaya, wakauawa wengi, lakini alikuja kusilimu akaitwa nani? Saifullah, upanga wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja? Huyu alikuwa kafiri lakini akasilimu moja kwa moja. Kwa hiyo mtu anaweza kuudhuru Uislamu leo akatumika dhidi ya Uislamu. Inawezekana yuko nje ya Uislamu au yumo ndani ya Uislamu, bado anayo nafasi. Hutakiwi kumuita wewe mtu wa motoni. Anaendelea kwa kusema Allah kwenye aya ambayo ndio tutasimamia hiyo, la yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawli, kwamba la yuhibbu Allahu alfuhsh fil qawli, Mwenyezi Mungu hapendi maneno mabaya, wal idhai, ya maudhi, bil lisani, kwa ulimi, illa almadhulum, isipokuwa yule ambaye amedhulumiwa. La yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawli illa man dhulima, Mwenyezi Mungu hapendi maneno mabaya, kauli mbaya, maneno, kudhihirisha maneno mabaya, illa man dhulima, isipokuwa kwa yule aliyedhulumiwa.
Yani kwa mfano kuombeana dua mbaya, kuomba dua mbaya Mwenyezi Mungu hapendi, isipokuwa ila man dhulima, isipokuwa yule ambaye amedhulumiwa. Ndio akasema Sheikh, akasema la yuhibbu alfuhshi fil qawli, Mwenyezi Mungu hapendi ubaya katika maneno, wal idhai, na kuudhi, bilisani, kwa kutumia ulimi. Hapendi Mwenyezi Mungu ubaya wa makauli, lakini vile vile na kuudhiana kwa maneno. Illa almadhulum, isipokuwa yule aliyedhulumiwa, fa innahu yubahu lahu an yajhara biduai, yani ye kwake inaruhusiwa, ni mubaha kudhihirisha dua, ala dhulma, ala dhalimihi, kumwombea dua yule dhalimu wake. Wa an yadhkurahu bima fihi minasui, na vile vile anaruhusiwa kusema yale maovu yake. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, almaana, maana yake, la yuhibbu Allahu an yad'ua ahadun ala ahadin illa an yakuna madhuluma, kwamba hairuhusiwi kumwombea mtu dua mbaya isipokuwa yule aliyekudhulumu. Wa ila huna kafal makali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.